Mojawapo ni kati ya mastaa ambao wapo kwenye game na wanafanya muziki wa kizazi kipya ambao wameweza kupost kwa namna moja ama nyingine kuonyesha kile ambacho wanakifeel. Mmojawapo ni pamoja na Diamond Platnumz, Professor J na wasanii wengine kibao ambao wameweza kupost kupitia kwenye peji zao za Instagram. Msanii mwingine ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa sana ni Dudubaya ambaye pia kupitia kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti ama ameweka taarifa kuhusiana na kifo cha Ephraim Kibonde na amesema kwamba pia amesikitishwa kwa namna moja ama nyingine na kifo hiki ambacho kimeweza kutokea.
Siwezi kubisha kama wewe ulifanya kazi ya utangazaji bila kuomba rushwa kwa msanii. Ulifanya kazi yako kwa ufasaha. Wewe ni mfano kama kina DJ JD John Dringa Makru, kina DJ Bonlove, kina Salama Jabri. Mlifanya kazi bila kumnyanyasa msanii. Rest in peace Ephraim Kibonde. Bongo Flava inakupenda na itakumishi. Msalimie shemeji aliyetangulia kabla yako wewe. Wewe ni konki. Aye, konki, konki, konki master.
Kwa hiyo baadhi ya mastaa wameonekana kuguswa pia na msiba huu ambao umetokea ghafla, na wameonyesha vile ambavyo wameweza kuguswa na wanaendelea kutoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kama familia Voice Kitaa TV, Dan D TV, tunatoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki kwenye kipindi hiki kigumu, na Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yetu Ephraim Kibonde. Njia yetu ni moja, ipo siku na sisi tutafuatia. Sisi ni udongo na mavumbini tutarejea. Baki na sisi ili tukujuze ama tutakuwa tunakutaarifu kila ambavyo tunazipata taarifa kuhusiana na msiba huu wa Ephraim Kibonde na kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.